Kwa mahitaji yako ya VCD na DVD zenye ubora wa hali ya juu na kwa bei nafuu ambazo zimetafsiriwa kwa Kiswahili, wasiliana nasi The Rock Production and Entertainment kwa simu namba 0767590130. Mwanza tupo Pamba Road, jengo la Ndeto Shopping Center, ghorofa ya kwanza. Ukiwa Tabora, fika mtaa wa Salimini, jirani na duka la Manyanya muuza vyombo. Geita tupo mtaa wa Mission, mkabala na Cuman Grocery. Wote mnakaribishwa.
Walioshiriki katika kucheza picha ya The Legends of the Shaolin Monks.
Oh, Mr. Lister. That's Aaron. He's my personal trainer.
That's you. You're not
Simba Jet Li katika picha hii kali.
the trainer. You exchange.
Jet Li katika picha hii ametumia jina la Hang Heikon.
Welcome to a world where travel is possible.
Yumo mwanadada Yao Shuxing.
Conference.
Yeye alicheza kama Red Bean.
No, we're in New York.
You'll have to exchange.
But I don't switch bodies, you know that.
Kabora mdogo Dien Hife.
Everything's set.
Kenyewe kalicheza kama Shu Sinsin. Yumo bwana mdogo matata kabisa ambaye ameshirikiana moja kwa moja na Jet Li kama mlezi wake, kama mwokozi wake.
Are unlimited.
Oh, go ahead. Indulge.
Shu Miu.
You're doing with your body right now.
But the reality
Jina alilotumia katika picha hii bwana mdogo huyo ni Hung Manting.
Here's your. And in the meantime, we will give you a loaner.
Leave a clone.
We call them Jeff.
Yumo Maikai Singh alicheza kama uso wa chuma.
Don't last more.
Sura mbaya ni sura ya kinyeshi.
Positive, shall we?
now, his mind is trapped in a clone.
Mang Li Yei, Chan Kainam,
Loaned to a madman.
Chaikai pamoja na Maija katika jeshi la serikali ambalo lilikuwa na ukatili mkubwa wa kuwatesa wananchi wasiokuwa na hatia katika nchi ya China enzi hizo za miaka gedegede zilizopita katika Legends.
Is running out.
Hu Taitai, Li Saihoi,
Try to experience a future that will blow your mind.
Choi Takchung,
Weird, huh, Stewie?
Mind prints to be controlled by a single company.
Fong Taihung na Ma Chuhing wote kwa pamoja wamefanikisha katika kucheza picha yetu The Legends of Shaolin, starring akiwa ni Jet Li.
Get ready. Ultimate out of body experience.
Kama ilivyowahi kuwa katika makabila mbalimbali ndani ya nchi mbalimbali duniani,
And King Coco.
serikali za kizamani za kichifu ambazo zilikuwepo katika kipindi hicho zilikuwa mara nyingi sana zinakiuka kabisa haki za binadamu.
Shoot you?
Hivyo ilivyotokea katika Jamhuri ya Watu wa China, wakati serikali iliyokuwepo katika kipindi hicho ikishirikiana moja kwa moja na watawala wa kikoloni wa Kijapani waliwalimara kabisa moja kwa moja wa China.
In the year 2455,
Wachina katika kipindi hicho waliamua moja kwa moja kutumia mipigo yao ya zamani waliojifunza katika miaka dahari, miaka degedegede iliyopita kuweza kupambana na utawala wa kikatili uliokuwepo katika kipindi hicho.
a team of students
They're on their way back. Prepare for docking and power up the lab.
You brought him on board?
Everything's under control now.
What the hell is going on?
Jason Voorhees, that's
Kama kawaida ya picha ya The Legends of the Shaolin, wanaopenda kuzipata picha zangu za mkandara wa Videotech, wasiliana na Justin Limonga au Limonga Justin Limonga aliyoko Mbagala kwa Mangaya.
She's here. You have got to get them out of there.
Hey, Slappy! I think we're finally okay.
What the hell is that? You've got to be kidding me.
Oh, wow.
Been modified. Oh, you think? You guys might want to run.
Basi mambo yalikuwekweje katika picha hii? Jet Li katika kipindi hicho alikuwa anaishi katika kijiji cha Kwaishunja, akiwa ni mpambanaji ambaye alikuwa anatetea moja kwa moja haki za wanyonge wasiokuwa na nguvu za kujitetea katika kupambana. Jet Li alipata taarifa kwamba kwenye kijiji cha jirani jeshi la serikali limevamia na kumaliza moja kwa moja tempo iliyokuwa pale. Hakuchelea, moja kwa moja Jet Li aliondoka kuelekea katika kijiji hicho kuona kulikoni.
Kipindi hicho Jet Li alikuwa anatumia usafiri kwa kutumia farasi. Alimpiga shoti farasi akatimka mbio kuelekea katika hicho kijiji. Kitu cha kwanza alichokikuta ni maiti ambazo zilikuwa zimezagaa kila pembe. Jamani, wameua hata watu wengine wamewatundika. Huu utawala gani huu? Jeshi la serikali baada ya kulinda. Ngoja nicheki na huku ndani huku. Wanaua hata watoto wadogo.
Sing! Sing!
Ting. Watoto dada yake alikakuta kamefukiwa kwenye kifusi, katoto kaka kalikuwa kanaitwa Ting.
Against the corrupt government. Now, I'm the last and must go into you, my son.
Jina lake kamili alikuwa ni Hang Manting.
I will give it
Wewe sasa hivi utakuwa ni mtoto wangu.
to you to decide your own.
Hakuna kitu kingine ambacho nakifanya ni kukuokoa.
If you choose the sword,
Huku ukiamua moja kwa moja kuchukua sword na kupambana na walioua moja kwa moja mama yako,
choose your favorite toy
na ukiamua moja kwa moja kutumia njia yoyote ile, mimi niko radhi.
to join.
Na katika kipindi chote cha utoto wako nitakuunga mkono. Katoto kalikuwa bado kachanga, kaliinuka taratibu na kuungana moja kwa moja na Jet Li. Mbona kanasogelea panga? Aha, kumbe kamechukia, pamoja kwamba bado ni kachanga, kana hapa kuja kulipiza kisasi siku moja.
Shed no more tears.
Usilie,
From this day forward,
kuanzia leo na kuendelea,
we shed only their blood.
tutahakikisha moja kwa moja damu hii tunaonyesha heshima damu iliyomwagika. Mimi na wewe, baba yako wa leo ni baba yako wa kesho na kesho kutwa. Angalia mimi huko na uawa
Please. It's all my fault.
ni matatizo yangu mimi.
You me. Do not
Mimi imekuwaje?
I learned of the government's plans.
Ni katika mipango ya serikali kuja kujaribu kutuvunja nguvu sisi wananchi.
that you could. Now you must save yourself.
Sasa angalia ujiokoe.
I will be all right.
Will you?
Hivyo. Akamkata. Kumbe na vile vile alikuwa ni adui huyu. Wakati kama maliza Jet Li alikurupuka moja kwa moja mtoto akiwa mgongoni. Na kundi linatoka katika maficho jeshi la serikali ikiongozwa na Bwana Linga litapambana na nyinyi. Sasa mtoto sasa nifanyaje huyu? Mbona mkono mmoja? Ngoja. Ngoja nikufunga mgongoni. Nipige watu. Hata tukaliweka kwenye bebeo. Mbeleko katika mgongo wa Jet Li. Akatulia tuli.
Coward!
Jet Li anapambana na kundi la maninja ambalo lilikuwa ni jeshi la serikali.
Betrayed us.
The government is too powerful to fight.
Serikali na nguvu. Hutaweza kushinda serikali.
I have chosen
Mtu mmoja tu huwezi kushinda serikali.
them.
My family is dead.
Familia yangu imekufa.
Of the new dynasty.
Hata kama familia yako imekufa huwezi kupiga watu.
How can you do this?
Mimi naweza nikakuua ringi.
As you have a...
Ukitaka kuniua niue.
For money?
Can you think of a better reason?
Nataka waleta ubepari.
Moto na mimi nitatumia moto. Ling baada ya kuamua kutumia moto, Jet Li akiwa na katoto Ting akiwa kwenye mabega, amekapatika moja kwa moja kwenye mbeleko, alianza kupambana na Ling. Ngoja ngoja ngoja, nini? Tinga mkubwa huyo. Nakwambia utajiju, nakwambia utajiju. Aliondoka na farasi wake, mtoto akiwa kwenye mbeleko, Ling akiwa amekwenda na uji. Moja kwa moja Jet Li akaelekea moja kwa moja kwenye manka, ili ikiwezekana amsalimishe mtoto pale kwenye manka. Jet Li katika picha yetu, The Legend of Shaolin, jina lingine ikiwa inaitwa The Red Dragon. Tang Tenkwe, mwandaji mkuu ni Lin Tentera, production manager akiwa ni Chu Pichu, Fong Ping pamoja na Jiru Cho wakiwa ni production supervisors, art director akiwa ni Raymond, mhariri akiwa ni wa Anglaim, na msururu mzima uliofanikisha katika picha ya The Legend of Shaolin, picha kali, picha century, picha ya mwaka. Watoto walioponea chupuchupu, watoto yatima walibebwa mkuku mkuku na kupelekwa moja kwa moja kwenye Shaolin Temple, ambako mama Stars waliamua moja kwa moja kuwachora ramani katika migongo yao. Ramani hiyo iliyochorwa katika migongo hiyo ya watoto wadogo ilikuwa inaonyesha ramani ya kuelekea katika sehemu kuliko kuwa na utajiri mkubwa. Baada ya kuwa wameziweka ramani hizo katika migongo ya watoto hao ambao walikuwa ni mashauri wadogo, ilikuwa ni siri kabisa ya mama Stars, ili maadui wasije wakaipata ramani hiyo na kwenda kugundua hazina iliyokuwa imefichwa katika eneo fulani. Ili upate kujua hazina hiyo ilikuwa imefichwa katika eneo gani, ulikuwa unapaswa uwapate hao watoto watano ili kusoma ramani iliyokuwa katika migongo yao.
Because now we have 5 parts of a map on our back.
Sasa ramani iko katika migongo yetu, imefichwa moja kwa moja katika Shaolin Treasure, ni hazina ambayo katika Shaolin.
The Shaolin treasure. It's fine. They'd have to catch us all. Hey, wait a minute.
Hatuwezi kujiuza sisi kupoteza ushahidi. Kuacha wewe.
There's no way they're gonna catch
Usiseme seme hivyo, tunaweza kukusikia.
They come after us. He's right, Jim.
What if somebody utakapokuwa tutakuwa ni mamonko kwa mimi. Wacha mimi naweza nikauza wakati mwingine nikaamua kupata fedha.
My back is still sore from yesterday, Dad. The monks put these tattoos on.
Don't speak of the tattoos. Do you hear me?
Msizungumze kuhusu tattoo.
I don't want anyone to know you go to...
Watu wakijua kwamba mna tattoo katika...
Dad, what?
Sisemi babu.
Huh? Listen up.
Sikiliza.
Keep it quiet.
Ukae kimya kimya.
Never know.
Uwe mjanja, ukisema kitu hicho atakuchinja.
How they got...
Wachukue ngozi ya mgongoni ili waende wakaisome ramani.
You know, the government?
Kwani serikali inatafuta? Serikali inatafuta kweli.
Don't...
Ikipata hiyo ramani ambayo katika mgongo, unaweza ukapata matatizo makubwa bwana mdogo.
Oh, my... I was raising a little rebel. That's what they do.
Unasikia?
They take
Hata waasi wenyewe wanaitafuta ramani hiyo iliyoko mgongoni.
everything that happens between you and me, okay?
Kuwa macho.
All right.
Nimekusikia.
Come on.
Sitathubutu kusema wala sibwatibwati. Ndani ya kipindi hicho, Jet Li akiwa na mtoto Ting alimweka moja kwa moja kwenye bega mtoto huyo akiwa amesimamia kamguu kamoja, hana wasiwasi. Unauzaje?
2 cents each.
Nauza yuani 2. Hebu nipe nimpe na bwana mdogo huko juu.
Make it one.
Chukua pesa hii. Bwana mdogo, chukua. Kakadaka. Asante. Katika eneo hilo la soko, mtoto alitoa chini.
Jamani.
My poor dead mother.
Mama, bibi. Bibi, kwa nini wanakuua bibi? Msichana huyu alikuwa anaitwa Red Bean. Alikuwa ni mmoja katika serikali, lakini alishangaa kuona amemuua bibi yake.
And talk to your uncle.
Nataka kumuona anko wako.
Move.
Unisubiri hapo usitoke. Nitakapo na kusubiri.
How sad. Her mother's dead.
And she's too poor to pay for the funeral.
Bibi yako sasa hivi tuandae mazishi.
I'm charitable as the next guy, but I've heard tell of a mother-daughter team, con artists.
Mama yake yeye hakuwepo na yeye wangemuua. Amepata bahati tu Red Bean.
Steal people's money.
Sasa tunachotakiwa kufanya tutafute pesa tuzike.
Huh? The prettier they are, the more...
Kama wana pesa sisi tuchimbe kaburi tumsaidie kuzika.
Let's get out of here.
Wow! Kurusha chuma. Akalionekana na ushirikiano huyo. Wakati Katinga akiwa pale, watoto wale walikuja kukachokoza watoto wa mitaani. Hawataki kusema. Wakawa wanampiga Tinga. Kumbuka Jet Li alikaacha pale nje. Akaamua sasa kujibu mapigo. Nitawapiga nyinyi.
I'm sorry, Han, for coming to like this.
Wakati Jet Li yuko ndani. Na sikitika sana.
Thing of it, you and I are brothers.
Sisi ni ndugu.
For all of these years, I
Amani imekuwa ni ndogo sana katika eneo hili.
hiding and well, if
Tumeendelea kujificha, serikali inatunyanyasa sisi.
no.
Ingawa mimi wamenikabidhi madaraka, lakini sitaki serikali.
I'm very concerned for my son's safety.
Mimi nahusika kabisa kwa mtoto huyu ambaye sasa ni mtoto wangu.
Of course.
Nataka nitafute sehemu ya kumficha.
Would I be if I didn't?
Mimi niko tayari kumchukua mtoto. Nikimkataa huyo, nitamchukua mtoto wa nani?
Down the Shaolin Temple,
Wakati mimi ni anko wake.
looking for a map,
Nitampeleka kwenye Shaolin Temple, ikiwezekana akae huko.
location of the rebel treasure. They'll do anything to find it.
Sasa unataka kutafuta waipate ramani.
Hey, what's your name, huh?
Jina lako naitwa nani we dada?
Ah, Miss Redbean.
Ni Red Bean. Ni Red Bean.
First, allow me to pay for your mom's funeral.
Mimi nataka nilipe vyote hapa na mazishi yako ni tayari pia.
Give me a break. What is...
Wewe unamsogelea huyu, wewe unajua huyu mwanamke ataolewa na nani?
I just move along, you.
Toka hapo wewe, unajua kama mimi ndiye katibu tarafa hapa.
Belly or a real man, huh?
Wewe ndiye acha tu mke wako huyu. Pumbavu.
Hey, bean curd. Now, don't be angry.
Sikiliza.
We're both gentlemen. I'm sure we can work something out.
Tutaweza kufikia katika mwafaka baada ya kuwa tumeshamzika bibi yake.
Leave Ting here.
Mwache Tingi akae hapa.
Hey, Ting!
Tingi. Mle ndani walimokuwa walianza kushambuliwa.
I could trust my brother. How could
Brother, mimi nakuheshimu sana.
I'm for the reward on
Kwa nini unatia maadui? Mimi ni mtu wa serikali.
I should have.
Nakushangaa sana kuona unakuja hapa.
When you mentioned the treasure,
Nakuheshimu sana sana.
What?
Sijajibu kuhusu mambo yote ya kuhusu hazina.
it's a very
Useme hazina iko wapi?
known only to a few rebels.
Mjomba wake alimgeuka Jet Li mkwe ndani na kumletea askari wa serikali.
Become
but without your spear, how we...
Angalia, unapanga. Hey, kuna kitu gani?
my spear!
Bwana mdogo kalipata taarifa. Akaruka tafu katumkia nani? Inawezekana baba kapata matatizo. Kule ndani Jet Li alianza kuwapa ile kitu inaitwa mtajicho. Hakujali cha mjomba wala cha shangazi.
Hello, Uncle.
Wewe mwanangu, kwa hiyo nihurumie binamu yangu.
Nephew, please ask your...
Binamu yangu bwana mdogo Ting.
There is nothing than family.
Hakuna lolote. Ulitaka kuniua mimi. Mtoto hawezi kusikiliza. Tupa nje. Pala mpaka nje. Akatua pale alipokuwa Red Bean. Red Bean kucheki juu akamwona Jet Li. Jet Li alitoka kifua mbele na kamwona mdogo Ting. Toka hapa. Pumbavu.
That's my bodyguard.
Huyo ndiye bodyguard wangu.
Big mouth.
Sikubali kuwa na mimi.
Don't move, honey. I'll be right back.
Mimi nitarudi sasa hivi kwenda nikamuone.
Excuse me, sir.
Samahani sana.
What is it?
Unataka nini?
You to teach me to...
Nataka unifundishe hizo kung fu ulizopiga sasa hivi.
Not.
Sitaki kufundisha.
Hey!
Wewe!
Hey! Never mind.
Au sijali sana. Nataka unifundishe. Nitakulipa pesa unayotaka. Nimekwambia sitaki.
I had to turn him down.
I know.
Our mystical skills
Mimi siwezi kufundisha ovyo ovyo.
to our...
Ninajua.
Hungry?
Una njaa? Ndio.
Got smashed.
Limeshaoza.
We'll buy some noodles.
How can we? We're out of money, remember?
Hatuna pesa, tutafanyaje?
Buy you something to drink and we can get...
Nitakununulia chochote unachotaka Red Bean.
Like that.
Mimi napenda konji.
You want a bodyguard?
Unataka bodyguard?
Oh, not a bodyguard. I said a teacher.
Mimi nataka unifundishe, si kwamba nataka bodyguard.
Teaching. Protection only.
Well, if that's the case, I won't pay much.
Nataka unilinde, nitakulipa pesa unayotaka unilinde.
Deal.
Good. Then follow us.
Twende sasa.
Come along.
Kipenzi changu. Twende.
Ah, they take your breath away, don't they, huh? Go ahead.
Hapa ndio kwako. Kaa utulie. Ujisikie huko kwako.
Look at this one. Isn't it exquisite, huh? Oh, and there's more where that came from.
Hiyo pete ya dhahabu ni ya kwako.
The new
Na vidole vyote vikajaa pete za dhahabu. Umenipa mali yote hii.
experience.
Wahuni wanaweza wakanikata mikono.
Night.
Nakwambia hivi ndio maana usinisogelee, unanitemea mate.
Oh, yeah.
Ndio maana nimechagua mlinzi.
Have something to eat, my pretty.
Tafuta chochote unachotaka unywe.
Let you and I discuss your...
Sasa tujaribu kuona kazi yako itakuwa ni kazi ipi? Kunilinda mimi na kipenzi changu.
I want.
Nategemea kuoa hivi karibuni.
Whether it's another man's farmland or his...
Wakati tukipata mtu mwenye mali tunakwenda kumnyang'anya.
I say, and...
Unaleta hapa mali inakuwa yangu.
Got it?
Nasikia?
Let me protect you.
Sitaki kufanya, nataka nikulinde tu.
Fully.
Mambo ya wizi sitaki. Bwana mdogo, utaonea huruma watu wangapi wewe?
Can't go through life
Mimi ninachosema si kwamba unaiba, sisi ni viongozi wa serikali.
out, and you...
Tukisema mali fulani chukua leta kwangu, naleta kwangu, inakuwa yangu.
Another man's property became my property.
Inakuwa ya kwangu.
Daughter became...
Sasa na mtoto wa mtu kama ni mzuri, naoa mimi kama nilivyochukua huyo.
If someone were to take your...
Nimekwambia hivi, unanilipa pesa kukulinda wewe. Sikutenda vitendo vya kuvunja sheria.
Not that, not protect me.
Sheria tunayo sisi. Mimi nimekueleza, mimi ni katibu tarafa.
And above all, remember my golden rule. Do unto others.
Kwa hiyo ujue kabisa sheria mimi ninazo, mimi ninalinda, mimi ndiye gavana.
Wait.
Wewe
All right. You will just be my bodyguard.
sasa utakuwa ni bodyguard wangu.
Else will do it. Okay?
Utanilinda tu.
Let's...
Mambo mengine niachie mimi. Rudi.
I'm sorry.
Samahani.
I was hungry.
Mimi sina njaa.
Right. That's good. Hey, we'll get you something to eat later, okay? Come on, son.
Little boy, I said...
Wewe kabisa kadogo, njoo uchukue mkate ule. Asante mama.
Here, Dad.
Baba.
Miss Redbean.
Red Bean. Mama nipe mkate.
Oh, either.
Usimwamini. Ngoja nitupe.
Ting, do you regret living this way?
Ting.
We're a team.
Hii njia unajua? Sijui hata siku moja. Usio unakula ovyo ovyo.
Hey, Mom. Come on, get up.
Inuka.
A good actress. Even I believe you're dead.
Nataka kuangalia nizama labda
Playing dead isn't easy.
mwanangu, nilidhani kwamba labda bado na masikitiko ya bibi yako.
Here you
Mimi mama yako nipo. Angalia nimepewa.
are.
Angalia mama, nimepewa dhahabu. Nimekupa dhahabu.
A minute.
Umelichuna buzi. Kama nimelichuna.
Show them to you.
You'll do more than show them.
Utakuwa tajiri, dhahabu zote hizo ukiuza unapata pesa nyingi.
50.
Please.
Ngoja.
Your mother?
Uh-huh.
Hapa ndiko mwanzo tu, angalia kwenye mikono. Pete nyingine ni zimetengenezwa kwa almasi mama.
What to say?
Mwanangu, umefanya kazi.
Okay, all right.
Jamani mama, utulie, vyote niwekee.
One for you, one for me.
Wait.
Ngoja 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 ngoja, tugawiane. Mama uchukue nusu, mama nichukue 50-50 mama.
So, Mom, Tong, where's the next?
Angalia mama, bado tunaendelea na kuchuna buzi.
Arguing over these trinkets.
Then we'll see.
Kuna mwingine nimemwona pale aliyekuja na yeye anaonekana kama ana kibunda.
Bodyguard.
Atakuwa bodyguard wetu.
Hello, how are you?
Bwana mdogo, najua kufua.
Like some candy?
Chukua basi kitu ule, sina njaa mimi.
Give you a hand?
Hutaki kula?
These stains out of my dad's underwear.
Mimi nafua nguo za baba yangu.